Sasa hivi leo ninaye Mheshimiwa January Makamba. Karibu.
Asante sana Tido, nashukuru.
Asante sana. Umekwisha funguka funguka huko.
Ndio.
Lakini kwanza nikuulize.
Naam.
Kundi la watu ambao wameingia katika hizi shughuli ni wengi.
Ndio.
Na kwa kiasi kikubwa wana uzito wao katika siasa na mambo mengine ya uongozi serikalini hapa.
Ndio.
Ukiangalia ile kundi wewe unaonekana ni mchanga.
Ndio.
Sasa ni kweli una dhamira au unajaribu tu maji kuona kina cha maji kikoje, kirefu au vipi? Una dhamira kweli kweli?
Kwanza hili ni jambo kubwa sana. Nafasi tunayoiomba ni nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa nchi yetu. Na kwa mwanasiasa makini hawezi kuingia kwenye hii shughuli bila kutafakari kwa kina. Kwa hiyo mimi nilifanya tafakuri na nikajiuliza maswali matatu manne. La kwanza, je, kazi hii naiweza? Je, pili, je, tuna maarifa na mawazo mapya kuisaidia nchi yetu? Tatu, je, tunaweza kuwaunganisha Watanzania wote wa maeneo yote, wa rika zote, kabila zote, dini zote? Na nne, je, tunaweza kushinda?
Lakini
na maswali yote haya majibu ni ndio.
Ndio. Hivi mwezi Machi mwaka 2012 kwenye kipindi kingine cha television kama hiki ulitoa kauli ya kusema kwamba hapana, hii kazi huwezi ukaigusa.
ndio,
Inakuwaje baada ya muda mfupi tu unabadilika namna hiyo?
Ni tafakari. Tafakari wakati ule nilichosema ni kwamba sio kwamba kazi hii siwezi, ni kwamba nilikuwa sijafikia uamuzi huo, kwa sababu sidhani kama uamuzi wa kugombea nafasi ya urais unapaswa kuwa uamuzi mwepesi. Unapaswa kuwa uamuzi mzito ambao lazima ufanye na ushauriane na ushirikiane na watu katika kufikia uamuzi huo. Kwa hiyo sasa hivi siingii kujaribu, naingia kushinda. Na uchanga, katiba yetu inasema umri wa kugombea ni miaka 40. Na mimi na miaka 41 sasa hivi. Na nadhani nimekomaa vya kutosha, nao uwezo wa kutosha, nao ubunifu wa kutosha, nao utulivu na hekima za kutosha za kuishika nafasi hii.
Ni hapo ndipo ambapo labda watu wanachanganyika. Tuko katika serikali hii ya awamu ya 4 ambayo kwa bahati nzuri umekuwa sehemu yake kubwa kabisa.
Ndio.
Unaposema unataka kuja kuleta kitu kipya,
Ndio.
Upya wake ni upi? Katika upya wa hali ambayo wewe umekuwepo katika jambo ambalo limekuwepo kwa muda sasa. Sasa fikra hizi mpya unazileteje wakati ambapo umeshindwa kuzileta katika sehemu nyingine ambayo bila shaka ungeweza kufanya tu na ukabainisha uwezo wako huo?
Ina nafasi ambayo tunaiomba, nafasi ambayo ninaiomba ni nafasi ambayo inakuwezesha kufanya mambo makubwa zaidi na uwezo wa kusukuma kuliko nafasi ambayo nimeishika sasa. Na ukiwa kwa mfano mkuu wa wilaya, kuna mambo ambayo unataka uyafanye katika ngazi ya mkoa, lakini huna mamlaka ya kuweza kufanya hivyo. Kwa mimi naamini kwamba kwa niliyoyaona ambayo nadhani yanapaswa kwenda na kusukumwa, nitakapokuwa nimeshika ile nafasi na madaraka makubwa na ile kiu ya kuleta hayo mabadiliko, nitakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya hivyo kuliko katika kipindi cha sasa ambapo madaraka yangu pamoja na fikra, mawazo, ubunifu nilionao haunipi fursa ya kuleta mabadiliko ambayo nadhani yanabidi kufanywa.
Kwa hiyo upya ule ambao unaozungumza ni upi? Najua umeusema usema. Hebu tukupe nafasi ujaribu kuchanganua upya ambao Mtanzania anaweza kusema kweli endapo Januari ataweza kufanikiwa, tunategemea kuwa na haya katika hali hii ilivyo. Manake awamu 4 zimepita, hali halisi ya Mtanzania inaeleweka.
Kwanza tutatengeneza serikali ambayo itakuwa imeundwa na watu waadilifu ambao hawatiliwi shaka kabisa kuhusu uwezo wao na uadilifu wao.
Ambao nadhani sasa hivi hawapo.
Nadhani wapo, lakini nadhani tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pili, mimi naamini kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanahitaji msukumo mkubwa zaidi ambao mimi naweza nikautoa. Haimaanishi kwamba viongozi waliopita hawakufanya kazi ambao wanapaswa kufanya katika mazingira waliokabiliana nayo. Lakini sisi falsafa ambayo itaendesha serikali yangu itakuwa ni ile ya uwezeshaji mpana wa wananchi kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tunataka Tanzania mpya ambayo Kila Mtanzania badala ya serikali wakati wote kuahidi itawafanyia watu kila kitu, tunataka tujenge mazingira ambapo mwananchi wa kawaida ana nguvu na uwezo wa uchumi wa kuendesha maisha yake, kuamua watoto wake wapeleke wapi, kuamua ajenge nyumba ya aina gani.